إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله جل في علاه: أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika tafsiri ya aya hii, hivi mtu yule ambaye anafanya ibada na kumwabudu Allah katika nyakati za usiku, hali ya kusujudu na hali ya kusimama, anaogopa akhira na anatarajia rehma za Allah, mtu huyu ni sawa na mtu ambaye hafanyi ibada hizo za usiku? Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, waambie, je, ni sawa wale wanaojua na wasiojua? Innama yatadhakkaru ulul albab, hakika wanapata mauidha wale watu wenye akili. Ndugu zangu Waislamu, aya hii ni moja katika aya zinazowaamrisha Waislamu ilmu, wasome elimu ya dini yao, kwa sababu sio sawa watu wanaojua na wasiojua, sio sawa. Maulamaa na wajinga sio sawa. Na ndugu zangu Waislamu, inatosha kueleza fadhila za ilmu kwamba hakuna hata mtu mmoja anayekubali kuitwa mjinga. Hakuna mtu mwenye akili ambaye anakubali kuitwa jahil, mjinga. Kila mmoja anataka asifiwe kwa jina la kwamba ni mjuzi, anajua. Hii inatosha kuonesha fadhila za ilmu kuliko jahil. Ndugu zangu Waislamu, khutba iliyopita ilielezea jinsi Uislamu na Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyoamrisha ibada hii ya ilmu ya kisheria kwa nususi za Qur'an, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, aqwalu salaf, kwamba ni lazima kila Muislamu ajue elimu yake hii ya kisheria. Sufyan ibn Uyayna rahimahullah yaqul: al-ilmu bimanzilati al-islam wal-jahlu bimanzilati al-kufr. Ilmu iko katika daraja ya Uislamu na ujinga uko katika daraja ya ukafiri. Jinsi ambavyo ni mbali kwa mbali baina ya anayejua na asiyejua, Ni kama daraja ya Uislamu na ukafiri. Kwa ndugu zangu Waislamu, hizi ni nusus zinazotuonesha ulazima wa kusoma elimu hii ya kisheria. Al-Allama Al-Fawzan hafidhahullah akielezea masuala ya ilmu, amegawanya ilmu kwenye sampuli mbili. Anasema kwamba kuna sampuli ya kwanza, si lazima kila Muislamu ajue. Kuna sampuli ya kwanza ya ilmu, sio lazima kila Muislamu ajue elimu hizo. Elimu za kurithisha, amekufa mtu ameacha watoto, akawacha mke wake, akawacha ndugu zake, wanarithi vipi? Sio lazima kila Muislamu kujua elimu hiyo ya faraidh. Kadhalik elimu za kujua ahkamul buyu', hukumu za bei, miamala mingine, mikopo, kukodisha. Wakijua baadhi ya Waislamu, wengine hawana madhambi. Ni fardhu kifaya kujua elimu hizo. Lakini sampuli ya pili ya ilmu, anaelezea Sheikh Al-Fauzan hafidhullah, qala ma yajibu taallumuhu ala al-a'yan, ni elimu ambayo ni lazima kujifundisha kwa kila mtu, mwanamume na mwanamke, ni lazima. Ma yajibu taallumuhu ala al-a'yan. Qal wala yu'dharu ahadun bijahlihi, hapewi udhuru mtu yoyote kwa kutojua elimu hiyo. Wala yu'dharu ahadun bijahlihi, hatapewa udhuru yoyote kwa kutojua elimu hiyo. Hawezi kwenda kusema mimi nilikuwa kazini, sikusoma, nilikuwa kazini, nilikuwa naangalia taarifa za habari. Ya kuhusu nini wewe? Mambo ya Ukraine, mambo ya Russia ya kuhusu nini? Ma yajibu taallumuhu ala al-a'yan wala yu'dharu ahadun bijahlihi. Akasema Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, wa huwa ma la yastaqimu ad-dinu illa bihi, ni elimu ambayo dini haiwezi kuwa sawa isipokuwa kwa elimu hiyo. Hiyo ndiyo ambayo ni lazima kwa kila mtu. Ma la yastaqimu ad-dinu illa bihi. Akaelezea mifano yake, qal mithla ash-shahadatayn, mithla al-arkan al-khamsa lilislam, mfano wa nguzo tano za Uislamu ni lazima kila Muislamu ajue nguzo tano za Uislamu. Wa ala ra'sihinna ash-shahadatan, shahada mbili. Lazima kila Muislamu ajue shahada mbili, ajue maana ya shahada mbili, sio kutamka peke yake, sio kutamka shahada mbili peke yake, bali ajue maana ya shahada hizo mbili, ajue madhumuni ya shahada hizo mbili ni nini. Kila Muislamu ni lazima ajue shahada mbili, maana yake na madhumuni yake. Ajue sala, nguzo ya pili. Nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu ni sala. Aijue sala nje ndani, ajue masharti ya sala, ajue nguzo za sala, ajue wajibati sala, ajue sunna za sala. Hakadha lazima kila Muislamu. Kadhalik asiyam walhajj wazaka, kila moja katika nguzo za Uislamu kila Muislamu anawajibika kujua, ni lazima. Wala yu'dharu ahadun bijahli, hata pewa udhuru mtu kwa kutojua nguzo hizo za Uislamu tano. Ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba ashahada ni aqida. Kujua shahada ni aqida, ni msingi wa dini, ni msingi wa ibada. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, usipojua maana shahadataini, usipojua madhumuni ya shahada mbili, utapotoshwa. Kuna maduati wapotoshaji wanapotosha hata shahadataini maana yao na madhumuni yao. Kwa kama hujasoma vizuri, unaweza ukapotoshwa ukenda kinyume na makusudio ya shahada hizi mbili, shahadatu an la ilaha illa Allah wa shahadatu anna Muhammadar Rasulullah. Ni lazima kila Muislamu, ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, mtu anaswali vipi? Kumbe hajui nguzo za sala ni zipi, hajui wajibati za sala ni zipi. Anaswali vipi mtu huyo? Vipi anamwabudu Allah na huku hajui kumwabudu Allah? Vipi anamwabudu Allah na hamjui Allah ni yupi? Ndugu zangu Waislamu, si jambo la rahisi.
Swala si kitu cha rahisi ndugu zangu Waislamu. Maulama wametunga vitabu vidogo na vikubwa kuielezea swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiswali vipi, na kila Muislamu anawajibika kuswali swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kuswali kama anavyotaka yeye. Sallu kama raaitumuni usalli, Mtume anasema swalini kama mlivyoniona mimi nikisali. Utaswali vipi kama alivyoswali Mtume kama hujasoma fiqh sala? Wa hakadha zakah, wa hakadha siyam, wa hakadha alhajj. Vipi unakwenda kufanya haji hujui watu wanafanya nini, wanasema nini, unafuata mkumbo wa watu. Muislamu umezaliwa katika Uislamu, hata kama umesilimu lakini ni Muislamu, kwa nini husomi ibada? Utakuwa na udhuru gani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hukujua kusali, ulikuwa unabahatisha na kubabaisha? Kwa nini? Una udhuru gani ndugu zangu Waislamu? Hatuna udhuru. La yu'dharu ahadun bijahlihi. Ndugu zangu Waislamu, zimewekwa durusi misikitini. Misikitini zimewekwa durusi kwa ajili ya watu wazima wasio na nafasi ya asubuhi kwenda madrasa. Naam, wanatafuta riziki za halali sawa sawa, lakini maghrib baina al-ishaain ni wakati muwafaka wa watu kusoma dini yao, wale ambao hawajapata nafasi ya asubuhi. Ni wakati muwafaka. Darasa za maghrib na isha hazikuwekewa wanafunzi, ndugu zangu Waislamu. Wanafunzi wanasoma asubuhi. Lakini bahati mbaya baadhi ya Waislamu, au naweza kusema Waislamu wengi, hawako tayari kusoma dini yao. Waislamu wengi, nasubutu kusema hivyo, Waislamu wengi hawako tayari kuisoma dini yao. Wanajigamba na kujifaharisha kwamba ni Waislamu, lakini hawako tayari kusoma dini yao. Wanafanya ibada kwa jahal, kwa ujinga, wengi katika Waislamu. Na hao wanaohudhuria katika durusi, nusu yao wanalala katika durusi. Naam, nusu yao wamelala. Ukiwaambia baada ya kusali tumesoma nini, hajui. Hatuna ihtimam ndugu zangu Waislamu na dini yetu. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, alipofariki Mtume SAW sallam, walikuwa wakisafiri arihla fi talabil ilm, wakisafiri nchi za mbali kwa ajili ya kutafuta ilmu. Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu alitoka Madina mpaka Masr kwa Uqba ibn Amir radhiyallahu anhuma kwa ajili ya hadithi moja aliyoipokea Uqba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna aliyeipokea isipokuwa yeye. Abu Ayyub al-Ansari akatoka Madina na usafiri wa ngamia, sio ndege, hakuna ndege wakati ule, usafiri wa ngamia kutoka Madina mpaka Masri kwa hadithi moja. Sisi tuna ihtimamu na ilmu kweli na dini yetu? Hatuna ihtimamu ndugu zangu Waislamu. Tunatakiwa tuijue dini yetu, tuwe na ihtimamu, tutilie umuhimu, tuweke mbele ya macho yetu masala haya ya kutafuta ilmu, elimu ambayo ni maslahi yetu wenyewe ya kujua vipi tutamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, elimu hii si kwamba mtu anaweza akanunua vitabu akaingia katika internet akasoma mwenyewe, la hasha. Usome mwenyewe usiku kucha huwezi kuelewa. Yakulu Nabii sallam, innamal ilmu bittaallum, elimu hii ni kwa kufundishwa, ufundishwe, sio ujisomee mwenyewe, hutaelewa kitu, utatoka zero. Ni lazima kufundishwa. Na ndugu zangu Waislamu, sio kufundishwa mwalimu yoyote akufundishe, la. Kufundishwa ni kwa wale wanaostahiki, wastahiki wa kufundisha watu. Ahlus Sunna wal Jamaa as-Salafiyun, wao ndio wastahiki wa kufundisha. Athar ya Ibn Sirin fi muqaddimati sahihi Muslim, inna hadha al-ilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, elimu hii ni dini, waangalieni wale ambao mnachukua dini yenu. Si kila mtu tuenda kusoma kwake. Kuna wengine ni wapotofu, wamepotoka, haifai kusoma kwao kwa sababu wamepotoka, watakupotosheni. Inna hadha al-ilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, elimu hii ni dini, waangalieni wale ambao mnachukua dini yenu. Allahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kama vile Uislamu unavyoamrisha ilmu na kutilia umuhimu jambo la ilmu ya kisheria, Pia Uislamu unatilia umuhimu amal, utekelezaji wa ilmu, si kusoma peke yake bila amal, bila utekelezaji wa ilmu hiyo. Baada ya ilmu, baada ya kusoma ukajua, ni wajibu wako al-amal, utekelezaji wa ilmu hiyo. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, al-ilmu bila utekelezaji haina maana yoyote elimu hiyo, kwa sababu matunda ya ilmu na natija ya ilmu ni amal, ni utekelezaji wa ilmu. Lakini al-ilmu bila amal la yanfa'u shay'a. As-salaf ridwanullahi ta'ala alayhim wana maneno mengi kuhimiza jambo la amal, utekelezaji wa ilmu. Yaqulu Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, ta'allamu ma shi'tum falan yanfa'akum Allahu bililmi hatta ta'malu. Someni mnavyotaka, Allah hawezi kuwapa manufaa kwa ilmu hiyo mpaka mtekeleze. Ta'allamu ma shi'tum falan yanfa'akum Allahu bililmi hatta ta'malu. Allah hawezi kuwapa manufaa ya ilmu mpaka mtekeleze, muwe na amal ya ile ilmu. Akasema tena Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu as-sahabi al-jalil, i'lamu ma shi'tum an ta'lamu falan yujirakum Allah hatta ta'malu. Jueni mnavyojua, jueni mnavyotaka kujua, Allah hawezi kuwapa thawabu mpaka mtekeleze hayo mlioyajua. I'lamu ma shi'tum an ta'lamu falan yujirakum Allah hatta ta'malu. Allah hawezi kuwapa thawabu kwa ilmu, falan yujirakum Allahu biilmin hatta ta'malu, mpaka mwe na amal, mtekeleze ilmu yenu. Yahya ibn Muadh rahimahullah يقول العلم والعمل قرينان فلا ينفع أحدهما إلا بصاحبه. Elimu na amal ni marafiki wawili. Ilm na amal ni marafiki wawili, moja lao halinufaishi isipokuwa kwa mwenzake. Alilmu la yanfa illa bil amal, elimu haifai isipokuwa kwa amal, na amal nayo haifai isipokuwa kwa ilmu. Huwezi ukafanya amal bila ilmu, huwezi ukasali na hujui sala, huwezi ukafunga hujui saum, hujui yanayobatilisha saum ni yapi. Idhan alilmu wal amalu qarinani fala yanfa'u ahaduhuma illa bisahibi, moja lao halimnufaishi mpaka kwa mwenzake. Idhan alilmu ma'a al-amal wal amal ma'a al-ilm. Ndugu zangu Waislamu, hata mwana wa chuoni, mtu amesoma amekuwa alim, asipofanya amal kwa ilmu yake anakuwa ni jahil. Mwana wa chuoni amesoma akawa ni mwana wa chuoni, anatunga vitabu, lakini akiwa hana amal, huyo bado ni jahil, haiti ni alim. Al-Fudail ibn Iyad rahimahullah yaqul la yazalu al-alimu jahilan bima alim hatta ya'mala bih. Hawi alim, hawezi kuwa alim ni mwana wa chuoni, ataendelea alim kuwa ni jahil mpaka atekeleze yale aliyoyasoma. La yazalu alalimu jahilan bima alim hatta ya'mala bihi fa idha amil kana alima. Akishatekeleza ilmu yake, huu ndo anakuwa ni alim, anaitwa alim ar-rabbani. Ndugu zangu Waislamu, kufanya amal baada ya ilmu, kufanya amal ni mtu kujitoa katika sifa mbaya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewataja nazo Mayahudi. Mayahudi Allah subhanahu wa ta'ala amewataja kwa sifa mbaya katika Qur'an. Kwa sababu gani? Mayahudi walisoma kitabu cha Nabii Musa, Taurat, wakakijua vizuri sana, lakini wakakataa, hawakutekeleza yaliyo ndani yake, wakabaki ni makafiri. Allah subhanahu wa ta'ala akawataja kwa sifa mbaya katika Qur'an. قال تعالى مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها, mfano wa wale waliopewa Taurat Kisha wasitekeleze yaliyomo katika Taurat. Kamathali lhimar yahmilu asfara, ni kama mfano wa punda anayebeba mizigo ya vitabu. Hajui thamani ya vitabu, hajui thamani ya tafsir wala tauhid wala fiqh wala lolote. Ndio hao ambao watu wanasoma lakini hawana amal. Kwa hiyo kufanya amal ni kujinasua na kujitoa katika sifa hii ya Mayahudi waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii. Walidhalik Sufyan ibn Uyayna rahimahullah yaqul: man fasada min ulamaina fafihi shabahun bil yahud wa man fasada min ubadina fafihi shabahun bin nasara. Aliyepotea katika wale ambao wamesoma katika sisi, huyu anafanana na Mayahudi. Man fasada min ulamaina fafihi shabahun bil yahud wa man fasada min ubadina fafihi shabahun bin nasara. Aliyepotea katika wenye kufanya ibada wetu anafanana na manasara, kwa sababu manasara wanafanya ibada kwa jahili, kwa ujinga. Manasara wamekufuru kwa jahili, kwa ujinga wao wa kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala na kusema kwamba Isa ni mtoto wa Allah au Isa ndiyo Allah. Jahil yao manasara. Idhan ndugu zangu Waislamu, tuzindukeni, tusomeni elimu yetu, tusije tukafana na Mayahudi. Tusomeni elimu yetu, tusije tukawa tufanya ibada kwa ujinga kama walivyokuwa hawa manasara. Nasallu Mola subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatil ula أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا برحمتك.